Zaidi ya watahiniwa 600,000 wa mtihani huo wa kidato cha nne hawajafaulu kujiunga na vyuo vikuu baada ya kupata chini ya alama C chanya. Hii ina maana kuwa ni watahiniwa 143,000 pekee watakaopata nafasi ya kuchagua kozi mbalimbali vyuoni. Hata hivyo, watahiniwa hawa ambao walifanya mtihani wao wa darasa la nane miaka 4 iliyopita wamepungua na takriban 200,000 wasijulikane waliko.
Idadi ya watahiniwa wa KCSE wanaofuzu kujiunga na vyuo vikuu moja kwa moja inaendelea kupanda kila mwaka, japo inashuka inapolinganishwa na jumla ya watahiniwa. Mwaka huu watahiniwa 893 wamepata alama ya A, jumla ya watahiniwa 143,000 wakipata angalau alama ya C+. Wanafunzi 600,000 wamepata chini ya alama hiyo, wengi wao wakipata chini ya alama ya D+.
All the remaining candidates are eligible to join TVET institutions, teacher training centers, medical training colleges, and other tertiary learning institutions at various levels, from artisan to degree level.
Darasa hilo lilifanya mtihani wa KCPE mwaka 2016 ambapo takriban asilimia 50 walipata chini ya nusu ya alama wakati huo. Wakati huo watahiniwa darasa la 8 walikuwa wanafunzi 942,000. Waliofanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka huu ni 747,000, ambapo zaidi ya 5,000 walisajili kufanya mtihani lakini wasifike kutahiniwa. Jumla ya wanafunzi 189,000 hawajulikani waliko miaka 4 baadaye. Kati yao 93,000 ni wavulana, wanafunzi wa kike wakiwa zaidi ya 100,000. Asilimia 21 hawakufuzu kutoka shule za msingi hadi shule za upili na kukamilisha masomo kwa wakati ufaao. Eneo la Pwani likiathirika zaidi kwa idadi ya wanafunzi wasiokamilisha elimu ya msingi. Kaunti ya Kwale ikilemewa na mzigo, kwani asilimia 53 ya wanafunzi waliohitimu darasa la 8 miaka 4 iliyopita hawakufanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka huu. Wanafunzi 8,000 hawajulikani waliko. Katika kaunti jirani ya Kilifi, kati ya watahiniwa 30,000 wa KCPE mwaka 2016, wanafunzi 14,000 hawakukamilisha safari hii ikiwa ni asilimia 47.6. Na japo ingedhaniwa pengine wanafunzi wengine walijiunga na shule katika kaunti zingine, taswira katika eneo la Pwani ni sawia. Katika kaunti ya Tana River, asilimia 57 ya watahiniwa wa KCPE mwaka 2016 si watahiniwa wa sekondari mwaka huu. Taswira ikisalia sawia katika kaunti ya Marsabit. Katika kaunti ya Nairobi, japo watahiniwa 52,000 walifanya mtihani wa KCPE miaka 4 iliyopita, 29,000 ndio wametamatisha safari yao ya shule za upili. Baadhi ya sababu zikiwa ni wanafunzi wengi husomea shule za msingi Nairobi, lakini kuhamia kaunti zingine wanapofika shule za upili kutokana na hali kwamba shule za upili Nairobi sio nyingi kama za msingi. Serikali ikijizatiti kuhakikisha asilimia 100 ya wanafunzi wa shule za msingi wanahitimu elimu ya sekondari. Kwa sasa mpango huo umefikia miaka 3. Sam Gituku, runinga ya Citizen.